Ndio kupasuka misamba, ndio maana mnaenda kwenye maofisi ya watu mnafukuzwa, mnawekisha getini na shuti shuti tu, wewe Bakhresa.
Haiwezekani, alifukuzwa.
Ha, kila trending anayofanya ola.
Ndio maana
Akagombana na mtu ambaye alikuwa anamshabikia, sasa anataka kupitia upepo wetu kumuudhi yule ambaye umeona, lazima tumchunguze. Kama Hanstone, Zuchu wamekaa miaka 4, yeye from nowhere tu tumpokea. Ah, ndugu yangu my dear, hii WCB babu.
tuko na Juma mwenye lokole zake. Juma salama, mambo yanaendaje?
Kheri tu. Alhamdulillah.
Eh bana, tuambie leo, ukiachilia mbali mwaliko, EP kwanza, toka imetoka audio mpaka leo, Juma umeionaje kwanza?
Damn.
Aha.
Hey. Kuanzia audio. Kuanzia audio kwanza tumewakata ngebe.
Aha.
Wale wenye talk talk too much, tumewakata ngebe. Hatukutaka maneno mengi. Mzigo umeenda mjini. Una ala zote trending. Nani Tanzania toka Bongo Flava imeanza? Nani kafanya je yule alofanya Diamond? Tuseme ukweli. Nani kafanya je yule alofanya huyu mwanaume?
Na hizo ni audio tu.
Hizo audio tu, hizo audio tu. Wanakukuluka huyu katoa huyu, anakutoa huyu, anakutoa huyu, huyu anataka kutoa madufu, huyu anataka kutoa mdundiko. Mwingine mikate ya Bakhresa, mwingine sijui aisikilimu, mwingine sijui kiko wapi? Tulieni, mtakuja kupasuka misamba. Ndio maana mnaenda kwenye maofisi ya watu mnafukuzwa, mnawekisha getini na shuti shuti tu. Wewe Bakhresa.
Haiwezekani, alifukuzwa.
Ha, kila trending anayofanya ola.
Ndio maana gari aliweka nje kule.
Wewe, ile ofisi shehe, watu wa kuingia muda mrefu mule ndani. Kwanza ofisi ile huwezi kuingia ovyo ovyo.
Haiwezekani.
Alipaki gari barabara, nakupa gari imepakiwa barabarani, imechukua tu video, hajaingia ndani. Yes, namjua akiingia ndani simngeona vurugu zake. Sasa angalieni hata video yenyewe. Mimi sijaiona, lakini muona vitizi tizi vile. Vitiza tiza vyake vinavyopita. Angalieni ule wimbo umemhusu
Mwenye kiwanda.
mlengwa nani?
Mwenye kiwanda.
Mwenye kiwanda. Lakini angalieni maudhui ya ile video. Angalieni maudhui, kakosa location. Nia yake ilikuwa location apate, lakini kakosa, kabadilisha, sasa imekuwa akioni.
Ashutie kiwandani.
Ala. Wengine hawapendi mambo ya drama, mabosi wengine watu wamechill, wanataka tu utulivu.
Kwa ubalozi ameukosa.
Au pate wapi? He.
Juma, tuibie siri, video umezionaje ndani? Umetoka ndani huko Juma, video umezionaje?
Unajua kwanza Diamond huwaga akitaka kuintroduce kitu huwaga anapataga pressure kwanza na mitandao. Sisi ambao tunashinda kwenye mitandao ya kijamii tunasema da, hawa kunguru wengine wametoa maalbum nini manini amebuma. Mwamba alikuwa anataka kutoa album
Tanguliza hivi.
afu anatoa EP, mbona simuelewi huyu? Anataka kututania au mbona anataka kutuzalisha mashabiki yake? Subiri tuone upepo unavyoenda. We. Mimi natembea mbele bovu. Natembea kifua mbele naringa. Video kali, audio kali, nyimbo. Umeelewa vizuri? Kwa nini sivimbi? Kwa nini sinenepe? Msanii wangu kafanya kitu kizuri.
Umeona Juma, umetazama video ngapi na video umezionaje?
Babu, nimetazama zote. Mpaka zile ambazo hazijaeditiwa bado sasa zinafanywa edit. Zote nimetizama. Zote, wala sikufiche. Yaani mkanda mzima nimeuona.
Juma, ushaziona video hizo za hao wa wenye viwanda sina nini nini? Ushaona video nyingi sana. Zungumzia video za Diamond Platnumz.
Kwanza angalia utofauti. Angalia utofauti wa ule mwamba. Yule mwamba kwanza anajua kuact. Anajua kucheza na uhalisia. Anaanza kucheza na uso kwanza, anakuteka kwenye uso. Afu akija kutesa swaga zake za unyamwezi, akija anavyomteka ule binti pale vile ndio inavyotakiwa. Vile ndio inavyotakiwa. Yaani anakurubuni kutoka huku kuja huku, yani anakuvuta, unavutika tu. Alafu angalia ile clear ya video.
Okay.
Usafi, unyama uliofanyika mule ndani. Bobu, watashindana, watashindwa.
Sawa.
Yaani watashindana sana.
Nyimbo nyingi zimetrend pale. Juma, nyimbo yako ipi ni pendwa? Hata tatu tupe kwanza kutoka kwenye EP.
Mimi bwana, mimi napenda zote, lakini nikisema napenda zote nitakuwa mnafiki. Hizi nyingine nasikilizaga sana hii ya Diamond na Zuchu. Napenda sana Oka. Napenda kidole mama kidole.
Fresh.
Kidole mama kidole. Hatari hiyo wewe. Yani mimi napenda kila kitu. Kiukweli. Kama ukiniuliza swali utakuwa unanikosea. Napenda kila kitu. Kuna watu walianza, Bwana Mwijaku alikuja pale na mashavu yake kama jagi la nili la kumwagilia bustani.
Nyimbo mbaya wakati audio inatoka tu nyimbo mbaya, nyimbo mbaya, baadaye unaimba. Unaimba nini wewe? Mbona una mambo ya ajabu we? Wewe kaa tulia, subiri mziki mzuri unakuja. Mziki mzuri hatubobwatiki. Tunakuachia mzigo, kaa na mke wako sikiliza vizuri.
Mbwa alikesha yule mpaka shughuli ya Slipway ikaisha, ndio maana aliandika pia ujumbe ule.
Alikesha mpaka umeona sasa? Alikesha na sio yeye peke yake, walikesha. Walikesha kuangalia Mwamba King nini anakifanya. Na majibu wameyapata.
Okay. Sawa.
Hawajayapata.
Wameona.
Sasa na juzi anaimba, je, unanipenda mi? Unanipenda nini? Akupende nani bwana? Kaa na mke wako tulia.
Hatujaona H Baba akiwa mwanafamilia kama ambavyo wengi walifikiria inaweza ikawa, kwa sababu H Baba alionekana kama alikuja kwenye familia ya Wasafi hivi, na sasa hivi tunaonekana mtu ambaye amemfollow ni Zuchu na anaposti pia vitu tofauti tofauti vya Diamond. Mmegoma wanafamilia kumkaribisha kwenye familia ya H Baba, na kwa nini inakuwa ngumu yeye kujumuika na nyie?
Yani kuwa mwanafamilia wa WCB, sisi hatunaga fomu tuseme mtu ajiandikishe. Kuwa mwanafamilia wa WCB, wewe ni na mapenzi yako. Unajua lazima mtu achunguzwe kwanza. Huyu mtu upepo wake unaendaje? Labda kagombana na mtu ambaye alikuwa anamshabikia, sasa anataka kupitia upepo wetu kumuudhi yule ambaye umeona, lazima tumchunguze. Kama Hanstone, Zuchu wamekaa miaka 4, yeye from nowhere tu tumpokea, ndugu yangu my dear, hii WCB babu. Sio kiwa nini, sio genge la wauni.
Kwa hiyo aendelee kuiangalia WCB huko huko aliko.
No, aendelee, apige swaga, apige pampari. Yupo Dar es Salaam, kashaingia jana kanipigia simu, nimeongea naye ndugu yangu Chibaba.
Kwa mazungumzo haya.
Yupo Dar es Salaam, tutapiga mshikaji wangu, ndugu yangu kabisa. Na wiki ijayo tunamuita kwenye interview pale Mashamsham. Tunapiga naye swaga.
Okay.
Bwana Juma, tunasikia bwana Diamond anataka kumpa gari H Baba. Hizi yani hizi ni za ndani ambazo mimi nasikia.
Sisi ndo tunamuongelea H Baba ili Mwamba amfikirie H Baba, lakini Mwamba yuko busy na EP yake. Akimaliza ndio kwa sababu H Baba naye binadamu, anahitaji, anafanya biashara zake, ana familia yake, ni mtu anatafuta riziki, sio mbaya. Diamond ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye kusamehe. Diamond ameshatukana na watu kibao, kashazalilishwa na watu kibao. So akina Mwijaku wote kila siku, kina Mwijaku kwanza, mtu kama Mwijaku kwa nini, yani watu wasiomjua Mwijaku ni wana, yani wana Mwijaku, mimi Manyema mwenzangu, kwanza wa Manyema sisi ni wabishi, alafu kingine Mwijaku mwenzenu katumwa
Pesa mjini.
kwenye pesa, ndo kwenye urafiki na yeye. Ukimpa pesa ndo anakuwa na urafiki na wewe. Mwijaku kashajua upepo wake ni Diamond. Vile anavyompinga Diamond ndio upepo wake. Leo hii akianza kumsifia Diamond wakati sisi tupo wengi hapa tunamsifia Diamond. Jamani, upepo unakata. Mwacheni afanye anachokifanya. Kwa hiyo hawa hata H Baba pia aendelee na anachokifanya kwa sababu ndio ugali wake unapopatikanika.
Sawa. Tunaambiwa Paula yuko nyumbani sasa hivi na wengi walitegemea labda huenda kwenye event kama hii atakuwepo. Ni moja kati ya watu ambao wameonekana kufurahishwa pia na nyimbo baadhi ya za Diamond, yeye na mama yake pia. Mbona hatujamuona hapa? Naamini wewe na Paula mnawasiliana pia, shemeji yako.
P amenipigia simu saa ngapi ilikuwa? Nimeongea naye saa ngapi? Saa 12. Ilikuwa 12 sijui 11 alinipigia simu. Anaumwa. Unajua katoka safari. Alafu alivyotoka safari hakutulia, kama alikuwa na kimuhimu na nchi. Rafiki yeye ndo anapeperusha bendera ya Tanzania, hakutulia. Alivyofika tu huyo mara ipo Slipway, mara sijui yuko wapi, mara kula pizza, mara kwa hiyo ile hali haitakuwa atulie kwanza, upepo umempitia. Kwa hiyo anajisikia vibaya.
Okay.
Na toka jana usiku hayuko sawa, anajisikia vibaya na nini, alilazwa, aliwekewa drip, so ameshindwa kuja, lakini kadi yake nilimpelekea na mamake.
Wanaosubiri kuona post ya Juma Lokole achafua hali ya hewa kwa Dada Mange.
Hizo zinatokea, hiyo kuchafua hali ya hewa. Inatokea. Unajua sisi tunaofanya biashara ya umbea, maana hii ni biashara babu. Inakuwa hivi, leo ukini timing mimi kwenye 18 unanibatua. Kwa hiyo unaitwa muoshwa uoshwa. Kwa ukinibatua na mimi ukijia kwenye 18 kupiga roba yangu anakutandika. Kwa hiyo ni kawaida, yeye anatafuta ugali kwa njia yake na mimi natafuta ugali kwa njia yangu. Hivyo sio mbaya.
Okay.
Kuchafua hali ya hewa tutachafua sana.
Okay, nimeona mmefanya interview na Mama Sakina wa Rioka ambaye mtoto wake anafanya kazi na Mange Kimambi, na kwa taarifa ambazo tunazo wako yuko polisi.
Sakina. Hayupo?
Amini yupo polisi nadhani hadi sasa hivi. Comment ya mama ilikuwaje? Mapokeo yake yalikuwaje? Kwa sababu tuliona kile ambacho Mange Kimambi alikiandika kwenye mtandao kuwa wamwache sijui na nini mpaka wamle nyama watamwachia. Mama reaction yake ilikuwaje? Mapokeo yake yalikuwaje?
No, tumeongea vitu vingi na Sakina dada yangu, ameelezea mengi. Mimi na imani Ijumaa mtapata exclusive nzuri sana. Nzuri sana na mtaelewa Kwa nini yupo kule na kwa nini alimkubalia kwenda kufanya kazi kwa Mange Kimambi.
Okay, sawa. Wakati huo pia au unaendeleza? Sawa. Wakati huo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.